Takriban wafanyabiashara 300 kutoka kaunti ya Machakos wamekamatwa wakihusishwa na kukiuka kanuni za kafyu kwa kutumia sehemu za biashara zao kuwaficha walevi wanaopiga mtindi usiku kucha. Polisi wameahidi kuendelea na operesheni kali dhidi ya wafanyabiashara hao, haswa wamiliki wa baa na vyumba vya wageni katika eneo la Mavoko. Kizaazaa kilizuka mjini Kitale baada ya mshukiwa wa wizi wa pikipiki kuuawa na raia waliokuwa na ghadhabu. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo, mshukiwa alipatikana akijaribu kuharibu kidude cha kunasa masafa ya pikipiki hiyo, jambo lililofanya raia kushuku nia yake na kumvamia. Inasemekana alikuwa ameiba pikipiki hiyo katika kaunti jirani. Polisi wamewataka wakazi kukoma kuchukua sheria mikononi mwao. Maafisa wa polisi wa eneo la Embakasi Mashariki, kaunti ya Nairobi, waliwakamata washukiwa wanne wanaohusishwa na kuvamia afisi za shirika linalofanya mauzo ya mashamba kwa jina Embakasi Ranging. Kwa mujibu wa wanne hao, walikuwa wamefika kuanza kutekeleza majukumu yao kama wakurugenzi wapya wa kampuni hiyo baada ya uchaguzi. Sasa wanachama wa kampuni hiyo wanasubiri kupata mwelekeo kuhusu hatima ya usimamizi wa kampuni hiyo. Katika kaunti ya Turkana, wakuu wa usalama wakishirikiana na maafisa wa afya wameanza operesheni kuwanasa wanaokiuka masharti ya kudhibiti COVID-19. Kulingana na naibu kamishona wa Turkana ya Kati David Juma, operesheni itafanyika kila siku kuhakikisha wakazi wa kaunti hiyo wanatii kanuni za kukabiliana na korona kama vile kuvaa barakoa mara wakiwa nje. Aidha, wakazi wa kaunti hiyo wametakiwa kushirikiana na maafisa wa afya kuhakikisha visa vya maambukizi katika kaunti hiyo vinadhibitiwa ipasavyo. Na katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ilikuwa ni furaha maradufu kwa wazazi waliobarikiwa pacha wanne mwaka mmoja uliopita baada ya serikali ya kaunti kuijengea familia hiyo nyumba. Wazazi hao wamekuwa wakihangaika kutokana na uchochole, sasa wamepata nyumba, huku wahisani zaidi wakihimizwa kujitokeza kuwasaidia. Hii leo walishiriki karamu kuadhimisha watoto hao kutimiza umri wa mwaka mmoja. Geoffrey Nyongesa, NTV.